Coach, karibu sana Tanzania.
Nashukuru sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai kuona siku nyingine. Namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kuweza kunifanya nikaweza kujuana na wageni. Kwa ndugu Waislamu, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kuwa hapa na natumai tuko hapa ili kuweza kutii mwaliko ambao tulipata kutoka kwa klabu kubwa, klabu ya Yanga, ambaye naweza sema kwa sasa tunajivunia kuwa mandugu, kuwa marafiki, kwa sababu kutokana na kukuza vipaji uwanjani pia mnakuza viongozi. Mkikumbuka kuwa kuna mchezaji mmoja striker Mkenya ambaye aliwahi kuchezea Yanga, Boniface Ambani, ambaye ndio rais wa timu ya AFC Leopards nchini Kenya. So jambo kubwa, jambo ambalo hatufai kuchukulia rahisi. So nashukuru sana.
Tueleze maandalizi yako sasa kuelekea mchezo wa kesho, umejiandaaje?
Kwanza mechi ya kesho tunaichukulia kwa umuhimu zaidi. Ni mechi nzuri, mechi ambayo tutaitumia kujaribu wachezaji wapya, mechi ambayo tutajaribu kuja na formula mpya ambayo tutatumia katika mechi yetu ya kwanza ya ligi ambayo inaanza tarehe 21. So mechi ya kesho ni mechi kubwa sana kwa Bandari FC na tunatumai kuona vipaji vipya ambavyo tumevisajili. Ukiangalia kuna wachezaji kadhaa tuliachana nao ambao wamejoin vilabu kadhaa nchini Kenya. So mechi ya kesho si mechi tu, ni mechi ambayo ya kujipima nguvu na kuona kufikia wakati huu, wiki ya sita kwa mazoezi, tumefikia wapi na ni wapi tunafanya vizuri na ni wapi tunazidi kufanya marekebisho.
Asante sana Coach Kennedy Odhiambo kwa introduction nzuri, majibu mazuri. Nakaribisha sasa maswali ndugu zangu waandishi wa habari kwenda kwa mwalimu. Karibu.
Asante coach. Mi naitwa Jadu. Swali langu ni nataka unifafanulie au unieleze klabu ya Young Africans kwako ipo kwenye daraja gani kwa maana class level, na utakwenda vipi kuwakabili kesho na kuelekea katika ligi kuu pale nchini Kenya, watakupa kipimo cha namna gani ili kwenda kucheza ligi ya nyumbani?
Klabu ya Yanga ni timu kubwa kama tujuavyo, ni timu ambaye Afrika wamekuwa wakiingia katika zile nini knockout stages. Si timu ndogo, ni timu kubwa, tunawaheshimu. Na ukiangalia kwa mechi ya kesho, sisi tunakuja kama underdogs. Unajua kucheza na underdogs pia unafaa ujipange, kwa sababu ukiangalia michezo iliisha CHAN, timu kama Madagascar wengi hawako wanaichukulia kwa uzito, but baada ya mechi ndio watu walijua kuna timu ndogo ambayo inaweza fanya vizuri. So si tunawaheshimu sana, tunajua wana wachezaji wazuri, wachezaji ambao ukikaa vibaya wanaweza kupunish. So tumejiandaa vilivyo, na nilipoanza kwa kusema nimesema kuwa si friendly tu, ni mechi ya kujitayarisha kwa mechi yetu ya kwanza ya ligi kuu ya Kenya ambayo inaanza wiki ijayo.
Asante coach. Swali la pili. Swali la pili kwa coach kama lipo. Okay. Karibu. Sasa kwa sababu tuko live, ungekuja hapo ulizie na kipaza hiki kwa watazamaji ambao wanafuatilia live hapa kupitia Azam Sports wasikie pia maswali. Hapo hapo.
Asante mwalimu, karibuni Tanzania. Jina langu naitwa Alhaji Zuberi, natokea Ayoma TV. Kando na mechi, kesho ni tamasha. Yanga kwao ni kama sikukuu. Kwenu mmejiandaaje kwenda kukutana na atmosphere, pengine uwanja unaweza ukajaa zaidi ya watu 60,000? Mmejiandaaje kwenda kuishuhudia sherehe, lakini pia kuonyesha mchezo mzuri, ili walau wana Yanga wakati wanafurahia sherehe wafurahie pia na mchezo mzuri na ushindani kutoka Bandari FC?
Kama nilivyosema hapo mwanzoni kuwa ni mechi ya kesho si mechi ya kirafiki tu, ni mechi kubwa kwetu, na ukiwa na zaidi ya mafans 60,000 inamaanisha pia in terms of confidence, na wewe kama mchezaji lazima uwe mtulivu sana. So mechi ya kesho tumekuwa tukijiandaa vile tutaikabili, na tunajua kesho jambo la kwanza ni kufurahisha mashabiki, la pili pia ni kusoma, kulearn, la tatu ni kuweza kumaliza ile shughuli ambayo tulianza wakati wa pre-season. So ni wiki yetu ya sita, na ukiangalia Kesho ndio tutajua mbivu na mbichi. Kiswahili kigumu lakini najaribu.
Uko sawa?
Eh?
Uko sawa?
So, nashukuru Mungu na najua mashabiki watafurahia kesho.
Asante kocha. Kuna swali la mwisho kwa kocha kama lipo? Hakuna. Tutoe nafasi kwa nahodha wa kikosi cha Bandari Dennis Njiri aweze kuzungumza maandalizi yao kwa upande wa wachezaji. Dennis, karibu Tanzania, karibu kwenye tamasha kubwa la kimpira. Tuambie kwa upande wa wachezaji sasa, maandalizi yenu yako vipi kwenda kwenye mchezo?
Asante sana kwa kutualika katika Yanga Day na tunashukuru kufika kwako. Na wachezaji wa Bandari wako ready sana kwenye game ya kesho, kwa maana ni kwa wengi ni nafasi kubwa sana kuonyesha ubora wao kwenye mchezo wa mpira, na vile kocha alivyosema, timu yetu ina wachezaji wengi waliosajiliwa huu msimu, na kesho ni siku ambayo kila mtu sana, kila mchezaji anaingoja sana kwa hamu kuonyesha ubora wake kwenye mchezo wa kesho.
Sawa. Swali kwa nahodha, karibu.
Mchezo wa kesho pengine ni mchezo ambao utakuwa unatazamwa na watu wengi zaidi na hata maskauti mbalimbali huwa wanatolea macho mchezo huu. Kwenu ninyi mko tayari wachezaji kutumia mchezo wa kesho kama sehemu ya kujiuza kwa klabu za hapa Tanzania au hata nje kwa wale watakuwa wanafuatilia?
Kweli mchezo wa kesho ulivyosema utatazamwa na watu wengi, na kwanza sisi wachezaji wa Bandari cha muhimu sana kufanya vizuri, kuchezea Bandari vizuri, alafu kama natumai, naamini kwamba kucheza vizuri, kuchezea timu yako vizuri, kama kuna mtu ambaye alikuwa anaangalia hapo nje, then ni plus kwako kama utaweza vizuri kutumikia timu ya Bandari kuonekana na wengi.
Swali lingine kwa captain, karibu brother.
Unacheza eneo la ulinzi na kesho utakutana na Yanga ambayo ina mchezaji unayemjua Duke Abuya. Kwanza unacheza eneo la ulinzi, unakutana na Yanga ambayo ina mchezaji unamjua kama Duke Abuya. Unaonaje transformation yake kutoka hapo alipotoka mpaka sasa na nafasi yake kwenye timu, na unadhani mtaenda kukutana na striking force ya aina gani mnapokutana na Yanga?
Duke kweli Duke mchezaji wa nyumbani na mchezaji mwenye tajriba ya juu sana. Tumeona juzi pia alikuwa akichezea timu ya taifa kucheza ligi kuu ya Kenya. Ni mchezaji mzuri, but pia sisi tutajitahidi sana kwa maana yeye alikuwa akicheza Yanga na sisi tunachezea Bandari, so washambuliaji wa Yanga tunamjua kama Oeri, kuna Mzize, kuna Duke kama umetaja, wachezaji wazuri sana, but kesho natumai kuwa pia sisi tutafanya vizuri ili kuwakabili.
Asante. Swali la mwisho kwa captain, karibu.
Mnakwenda kukutana na Yanga ambayo wanashiriki michuano ya kimataifa Champions League. Na wao testi yao manake mara zote mechi wanazocheza wanahitaji kipimo cha Champions League. Mmejiandaje kwenda kuwapa test ya Champions League?
Sisi kama Bandari, vile nilivyosema hapa, tuna game plan yetu kutoka kwa coach, na vile umesema wao wamekuwa wakipatana na timu za hali ya juu kwenye mchezo wa Champions League. Sisi bado hatujakuwa pale Champions League, but vile mwenzangu alivyosema, kuna watu wengi watakuwa wanaangalia ule mchezo, so natumai kuwa wachezaji wetu kutoka timu ya Bandari watakuwa na hiyo hamu ya kuonyesha pia sisi.
Asante sana Captain.